Tanzania ijue ni mara ya ngapi Cassypool chawa wa Ruto, Mheshimiwa Rais wa Kenya, kutua Tanzania?
Sasa hii inaitwa chawa mama. Nikikanyaga Tanzania mimi ndo chawa mama. Nikitoka Kenya mimi ni chawa Rais Ruto. Kwanza pokeni salamu kutoka kwa Rais William Samoei Ruto na tumefurahia sana kufika hapa. Hii ni mara yangu ya tatu, 8 years ago I was in Tanzania. Lakini saa vile nikabaki Kenya na nikatulia. So this is my third time in Tanzania. Yeah.
Watanzania watakuwa wanajiuliza kwa nini yeye amekuja Tanzania? Kuna nini?
Nimekuja Tanzania kwa sababu number one ni kwa sababu ya Chief Godlove. The homecoming ya Chief Godlove ambayo itakuwa inafanyika pale Mbeya, na sababu ya mimi kumfuata, kwanza Wakenya wanauliza mbona uko bado kwa nyumba ya mamako? Mbona bado uko huko? Kabla tujaendelea na hiyo maneno,
Sio nyumba ya mama yangu, nyumba kwa wazazi.
mbona uko bado kwa wazazi?
Walijiongeza, sasa wana mali nyingi, tutazipeleka wapi?
Hiyo ni hatari.
Sio hatari. Sasa sijui watu wanataka nihame niende wapi?
Hiyo tutaongea. Huyu ametrend sana Kenya. Huyu ni msanii mkubwa sana Kenya, big time. So naweza kusema the reason why I'm here is because of Chief Godlove na kwa ile homecoming yake, na mimi nimekuwa nikimfuatilia kwenye mitandao ya kijamii na wanangu sana walikuwa wananisisitizia, tunataka utulete Chief Godlove Kenya. Alafu tumeona shughuli ambazo amekuwa akipiga, shughuli ya kusaidia mayatima, shughuli ya kugawa misaada, shughuli ya kuelimisha vijana kupitia maadili, jinsi wanaweza kutengeneza mitaji, na tukaona mimi ni rafiki ya watu ambao wanajielewa. Mimi kama chawa rais lazima nikuwe rafiki ya watu ambao wanajielewa. Sasa mimi ni chawa rais, mimi ni chawa mama, basi nakuwa chawa Godlove. Alafu mshikaji wangu babu hapa wa TikTok tuko naye hapa. Yeah. So nimekuja kufuatilia na sio mimi peke yangu. Kuna more than 200 young men wenye wamekuja kupitia basi na nini, tutakuwa pale nao Mbeya tukienda kufanya hiyo uchinjaji. Inaitwa sijui niite tambiko ama niite nini? Inaitwa Kiswahili, unajua naweza sema kitu kwa Kiswahili kweli Kiswahili tofauti. Ile uchinjaji inaitwa nini bwana ndugu yangu kwa Kiswahili?
Sio kafara, tambiko.
Sio kafara, ni tambiko. Unajua siku zote mtu yote ambao ni tajiri anajielewa lazima uchinje mwanangu. Sisi watu wenyewe tunajielewa lazima tuchinje. Sasa ndo tumemfuata, alafu tutamchukua tena naye Kenya. Inshallah.
Na mimi nitakuwemo.
Inshallah. Na pia babu wa TikTok atakuwa mkubwa sana huyu. Huyu superstar Kenya kushinda superstar kunishinda mimi huyu. Huyu babu wa huyu superstar ukimpeleka Mombasa Stampede hawezi kupita. Kabisa.
Sasa swala la kuhama nyumbani bwana, na kujibu vizuri.
Yeah.
Nitamwachia mwanangu Chief Godlove. Kama atanihamisha nitahama.
Aha.
Kwa sababu nimemwona, wajua nyinyi mimi namjua Chief Godlove kabla hamjamjua. That's the main problem, watu wanashindwa na mimi.
Aha.
Umeona? Juzi nashukuru amenilipia fine milioni 5.
Na imetrend sana Kenya.
It's like a piece of cake, unaona?
Imetrend sana Kenya.
Kwa hiyo atakaponihamisha mimi nitakwenda, atachanganya mali alizonazo tulizo nazo, tutasonga mbele.
Mojawapo ya vitu ambazo nimemfuatilia na nikaona unajua mtu kutoa fine na kusaidia na kufanya kitu kama hiyo, si tunamcelebrate na roho yake safi. Why not? Why not support Chief Godlove? Why not, na nyinyi kama mtaki, si tunamchukua tunamrudisha Kenya, tunakaa naye huko Kenya. Si tunataka watu ambao wanajielewa kama Chief Godlove. Yeah.
Kwa sababu baba TikTok imeongea hapo, ni kweli Chief Godlove ndo alikusaidia zile milioni 6 kama sikosei kuzilipa baada ya kufungiwa ile kesi yako basi?
Milioni 5. Si nimetuma hata muamala wenyewe pia na umeandikwa pale. Yeah.
Yeye alihusika.
Vijana wengi wako wengi wazuri kwenye mitandao wameniomba, wanataka kutabaruku kuhusu babu.
Yeah.
Twajua babu una uwezo, una watu wengi.
Yeah.
Lakini kama ile amelibeba Chief Godlove, mwachie, nitatoa mengine ya sadaka na kusaidia watu wata participate. Yeah, that's all.
Upo Tanzania bana, na umekuwa ukizungumzia vitu vingi vya Tanzania, uko upo Kenya ikiwemo wasanii na nini.
Yeah.
Umekuja sasa kwa huu mji sasa, nafikiri ndio utuambie.
Asikiza mwanangu. Najua mnataka umbea. Mmejua sisi Watanzania ndio wametufundisha kiki siku zote. Online TV ilianza na Tanzania way back. Machao wameanza Tanzania. Sisi tukiiga vitu zenu tukifanya pia tunafanya maokoto Kenya na wauma nini? Lazima tuanzishe. Watu wanasema Cassypool ana beef, Chawa Rais ana beef na Mondi. Na lazima tungemchamba ndo tutambe mwanangu. Unapatia pointi. Lakini nataka kumwambia, ukimuona mwambie mimi nimesilimu mwezi kama moja iliyopita.
Tumeona.
Mimi naitwa Yakubu Mahali Mweli, yule anaitwa Nasibu.
Sasa yule ni ndugu yangu kwa imani. Kama kuna madhaifu ama mapungufu ama tofauti tumeziweka pembeni. Kama nilimchana vibaya akasikia hakusikia vizuri, mwambie Nasibu niko Tanzania, mi chawa rais, aniite kwake niende nikule kwake. Mimi nahostiwa tu na watu ambao ni high class. Alafu mdogo wangu Harmonize, of course nilimuita majina kwa sababu tulimchamba na bado tukampamba tena. Uliza Ustaz Juma, si ndio bado tulimpamba Kenya. Na yote tano tisa ni ya kwamba niligundua wote ni Waislamu wenzangu, mandugu zangu kwa imani. So zile tunaweka pembeni. Alafu pia tumekuja hapa kusupport ndugu yetu Alikiba kwa ile EP ambayo anatoa inaitwa Starter, ambayo ameshirikisha wasanii ambao ni wasanii wa kibongo, wale wenye ni kama Gen Z, wenye wana kukaa kwa game 20 years is not a joke. Tunamcelebrate. Alikiba ni mkubwa Kenya sana kushinda wasanii wote. Unapata hiyo point? So yote tano tisa ni ya kwamba tumekuja hapa, na pia mimi kuna wasanii ambao, kuna msanii ambao jana nimemlaunch. Picha yangu imetrend sana kama umeona kwenye mitandao, nimelala kwenye kitanda moja pale hivyo nini nini.
Nimeiona.
Nilikuwa natoa msanii wa kike ambaye anaitwa Eda Ayon. Ule sasa ndo Zuchu wetu wa Kenya. Nimemtambulisha. Alafu tuko na msanii mkubwa anaitwa Pepperman ambao ni wa kiasili ya Kikenya lakini anaishi Marekani. Yeye anacheza na kina 50 Cent wa kina nani, tunawatoa ndio tukue na competition. Mbona sinia kubwa tusibebe, lakini pia tunasema kwamba nimefika, niko mjini. Vile nyinyi mnakujanga kufanya maokoto Kenya, pia nyinyi pia mnifanye nifanye maokoto. Nikitoka hapa bila maokoto ndugu yangu tunawachana nyumbani.
Kubaya sana, tunawachana nyumbani.
Wakanyagi huko.
Tukifika tu.
Ndio hivyo mwanangu.
Msanii mkubwa wa Tanzania alishare kwamba atakuwa tajiri namba 1 duniani. Sijajua kama msanii yeyote Kenya labda ana ndoto design hiyo.
Wasanii Kenya waliiga kwa sababu walijua swala moja. Chukua hii microphone hii, tunaweza pata watu pia kusikiliza. Weka hii microphone hapa. Nakwambia hivi, msanii Diamond kasema mambo mazito, na siku zote maisha iko kwenye ulimi ya watu, na lazima ujiamini, lazima useme mimi nitakuwa mtu fulani. Na mbona tunamfuata Chief Godlove? Kwa sababu siku zote anazitamuka, na mimi najua of course, kwa sababu ametoka mbali na amefika penye amefika. God willing, inshallah atafika penye atafika. Sisi wote tunataka kuwa na, tuko na ndoto za kuwa watu wakubwa. Mimi nataka kuwa gavana wa Nairobi. Inshallah mimi nakuwa gavana wa Nairobi. Nikikuja hapa mtakuwa napokelewa hapa na magari zenye ziko na bendera.
Safi sana, safi sana.
Inshallah, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Binadamu wa Swahili hatupendi kuambiwa ukweli.
Yeah.
Diamond katoa mawazo.
Na vipi issue yako? Kuna ile video moja ilitembeaga sana TikTok ukiwa unaonekana.
Sasa mbona wanimalizia na mimi nitasahau mtu mzima?
Basi malizia baba.
Eh?
Samahani ndugu yangu, samahani, samahani.
Bwana, ukisema leo nataka kuwa kitu fulani, Waswahili wanakuambia mdomo unaumba, lakini ukikisemea kitu chema hawakwambii kwamba mdomo unaumba.
Samahani babu.
Sasa kama Diamond kaongea hivyo, mdomo unaumba, utamuumba.